Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatano Oktoba 24 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Harriet Makweta. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amemuagiza Mkurugenzi wa Viwanda nchini kuwanyang'anya leseni wamiliki wa viwanda wote waliothibitika kutengeneza mifuko ya sukari bandia. Akizungumza leo Oktoba 24 ofisini kwake, Mwijage amesema kuwa hivi karibuni kumeibuka watu wanaotengeneza mifuko alafu wanaweka sukari kinyume cha sheria. Amesema watu waliotengeneza mifuko hiyo na wale walioweka sukari wote wana hatia kwa sababu walitakiwa kuweka taarifa zote katika lebo ya mfuko kama sheria ya ushindani na ubora wa bidhaa zinavyotaka. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka vijana kuacha tabia ya kuchagua kazi na badala yake wachangamkie fursa zinazojitokeza katika utekelezaji wa miradi mikubwa inayoendeshwa na serikali ikiwemo ya ujenzi. Miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa ya umeme, ujenzi wa barabara, upanuzi wa bandari na ujenzi wa miundombinu ya nishati. Majaliwa ametoa rai hiyo leo wakati wa maadhimisho ya miaka 73 ya kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa ambayo kwa mwaka huu yamebebwa na ujumbe uwezeshaji wa vijana na ubunifu katika kufikia malengo ya maendeleo endelevu. Majaliwa amesema serikali inatambua uwepo wa changamoto ya ajira kwa sababu iliyoifanya kuanzisha mikakati mbalimbali ambayo inawajengea uwezo vijana. Miongoni mwa mikakati hiyo ni kuanzisha wakala wa ajira, mafunzo ya kazi kwa vijana na sera ya ajira. Mwanafunzi aliyeshika nafasi ya kwanza kitaifa katika mtihani wa darasa la 7 2018 Ndemazo Rutakwa amesema siri ya ufaulu ni utii kwa walimu na kusoma kwa bidii. Akizungumza na Mwananchi Digital, Ndemazo amesema bidii ya walimu kufundisha na kutoa mazoezi mara kwa mara imemsaidia kufanya vizuri. Amesema licha ya kuwa miongoni mwa wanafunzi bora darasani toka akiwa darasa la 3, lakini hakuwahi kufikiria kuwa mwanafunzi bora nchini. Ndemazo amesema anamshukuru Mungu kwa kufanya awe mwanafunzi wa kwanza kitaifa na kusema ndoto yake ni kuona anaendelea kuongoza hadi atakapomaliza chuo kikuu.
Namshukuru Mungu na masomo ninayopenda kusoma ni hisabati na sayansi. Na natarajia katika masomo ya sekondari nipende kusoma hisabati, physics, geography, chemistry na hesabu. Alafu pia ndoto yangu ni kuwa mhandisi, na alafu baadaye Mungu akijalia niwe pia rais wa Tanzania.
Na katika michezo na burudani, shirikisho la soka Tanzania TFF limesema tayari limeshathibitisha klabu za Simba na Mtibwa Sugar kwa shirikisho la soka Afrika CAF. Akizungumza na MCL Digital, katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao amesema CAF ilitaka uthibitisho wa klabu zitakazoshiriki mashindano ya msimu huu. Kidao amesema katika ufafanuzi wao Simba itapeperusha bendera ya Tanzania bara katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika huku Mtibwa wakitua katika kombe la shirikisho. Hapo ndo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa kina zaidi zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo pamoja na mitandao yake ya kijamii, basi utaendelea kupata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.